Lako e Bwana, jina lako. Watoto wako tumekusanyika asubuhi ya leo kwenye hema hii ili tukutane na wewe uliye mwalimu mwema, uliye mshauri wa ajabu, uliye nguvu yetu, uliye tumaini letu, uliye tumaini kwa waliopoteza matumaini, uliye nguvu kwa wasio na nguvu. Wewe ni jemedali wa vita, liinuliwe jina lako Mungu usiyetutoa mawindo kwa adui zetu. Sante kwamba tumeamka, sante kwamba umetuleta, sante kwa ajili ya kila kipawa, sante kwa ajili ya kila karama, sante kwa ajili ya kila mtu uliyemwita asimame kwa zamu kwa ajili ya utumishi. Ee Mungu, kwa neno lako umesema sintawaacha yatima, nami ninainua mbingu za mahali hapa, e Bwana, zitusaidie kukusikia, zitusaidie kukuelewa, zitusaidie e Bwana kupokea neno lako linaloachiliwa asubuhi ya leo, lililobeba uwezo, lililobeba nguvu, lililobeba mafunuo, lililobeba maarifa, lililobeba kibali. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunalitia jina lako wakati huu wa asubuhi, na tunaomba neema yako iwe juu yetu, neema yako itufunike, ili kuketi kwetu kwenye hii madhabahu ikawe ni kwa faida wala si kwa hasara. Tunaomba neema iwe juu ya kusanyiko hili. Utukufu na heshima ni vya kwako, kwa Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba uketi. Tunamshukuru Mungu tena tumeamka. Somo letu ni nguvu ya taraka kiroho, nguvu ya taraka kiroho, na mkazo wetu upo kwenye Isaya 50 mstari wa kwanza hadi wa 11, na tumeeleza namna ambavyo mtu anaweza kuachana na Mungu na kwa namna hiyo anapoteza kibali cha kusaidiwa au uwezo wa kumweleza Mungu shida kwa sababu ameachana naye. Kwenye Isaya mahali fulani anasema watu wasionitaka wanatafuta kujua habari zangu. Sasa kuna namna ya kumkataa Mungu. Kumkataa Mungu ni kulikataa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulisema Mungu ni nani? Ni neno. Ukilikataa neno umemkataa Mungu. Kwenye Ufunuo tuliweza kuona anasema naye akawa na jina jipya ambalo ni neno la Mungu. Kwa hiyo jina lingine la Mungu anaitwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nataka tuweze kuona kitu kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 16. Angalia ule mstari wa 18. Mathayo 16, angalia ule mstari wa 18. Anasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilichotaka uweze kuona hapa ni hili neno mwamba. Ukiendelea utaona anasema Petro tafsiri yake ni Kefa. Petro tafsiri yake ni jiwe, si ndio? Lakini anaposema nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu, ni vitu viwili tofauti. Petro ni jina lake, lakini anaposema na juu ya mwamba huu, lile neno mwamba maana yake ni neno. Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Yesu anasema heri wewe Petro Bar-yona, ambaye si akili ya mwili iliyokufunulia haya, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Na wewe nakwambia ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Ile neno juu ya mwamba huu, ule mwamba, mwamba ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Juzi kama sio jana, tuseme hivi, Yohana Mbatizaji alipotumwa, alipokuja duniani, alipozaliwa kwa Elizabeth na Zekaria, moja kati ya kitu tunakisoma kwenye ile story, anasema alikuja akiwa anakula nzige Na asali, si ndio? Alikula nzige na asali. Hivi vitu viwili vinawakilisha mambo makubwa sana, na tulieleza kwamba nzige wakitua kwenye shamba wanakula mazao, wanaharibu mazao. Serikali huwa inatoa madawa ili kupambana na nzige. Nimeona, nafikiri ilikuwa ni Kenya kama sikosei, sijui taifa gani. Kuna wakati tuliona ndege zinapita zinamwaga madawa ili kupambana na nini? Na nzige, kwa sababu nzige wakitua dakika mbili wameshamaliza eka moja, wameshamia lingine, wanakula kwa kasi. Ni nzige wanaharibu. Sasa naposema Yohana alipokuja alikuwa anakula nzige. Mimi nimeona Kenya, sijajua kama kuna watu walikula nzige. Uliona wale nzige wanaliwa? Ghafla walipata maarifa kwamba sasa ni chakula cha kuku. Kwa hiyo walikuwa wanawakamata wanawalisha kuku. Lakini sikuona mtu anakula. Kwa nini Yohana alikula nzige? Nzige ni nini? Nilisema nzige ni mafundisho mabaya yalikuwa yanashambulia shamba la Mungu. Yalikuwa yanashambulia mafundisho mazuri. Ni mafundisho, nzige ni mafundisho. Yohana alipokuja kwa njia ya neno lake alikula wale nzige. Lakini anasema alikula nzige na asali. Amen.
Amen.
Asali ni neno safi la Mungu alikuwa analiachilia Yohana. Lakini kwa bahati mbaya Yohana hakufa kama shahidi wa Kristo. Kwa nini? Wale wanaokumbuka, Yohana alimkataa Yesu. Hivi vitu vinahitaji mtulie, uvae miwani ya Roho Mtakatifu uone. Amen.
Amen.
Yohana mwishoni kabisa alimkataa Yesu. Kwa nini? Turudi kule. Anasema Yohana yule uliyembatiza juzi na yeye ameanza anabatiza huko na watu wote wanafanyaje? Wanamfuata. Yohana alijibu kitu, alisema hawezi mtu kufanya jambo lolote isipokuwa amepewa na Mungu. Sasa shida ambayo unaiona, nilikupa mfano. Hivi hizi taa zinawaka hapo. Jua likiwaka tutaziendelea ziendelee kuwaka. Tunafanyaje? Una kibatari chako. Umeshapambazuka, ni asubuhi, jua linawaka. Kibatari kinaendelea kuwaka. Kinatakiwa kifanyaje? Kizime. Yohana alikuwa ni nuru ya muda. Nuru halisi ambaye ni Kristo alipokuja itakuwa Yohana afanyaje? Azime kibatari chake. Yohana hakuzima, akaendelea na huduma. Yesu anafundisha kule na anafundisha huko. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wanamwambia utufundishe kusali kama Yohana alivyofundisha. Maana Yohana haungani na Yesu. Wakati Yohana ilitakiwa Yesu alipoanza huduma na yeye aache ile huduma yake aungane na nani? Yohana hakuungana. Tafsiri yake nini? Alimwasi aliyemtabiri kwamba anakuja mwenye nguvu kuliko mimi. Waacha heshima kazi. Waacha heshima kazi. Amen. Unaelewa, mtu ukiwa askofu alafu ushuke cheo waseme uwe mchungaji wa kawaida, unapangwa usharika, uwe unapeleka ripoti kwa askofu, utaweza wewe? Rais yule Samia apewe kuwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, anapeleka ripoti, inawezekana? Ngumu sana. Yohana hakushuka, alibaki kwenye ile level. Sasa kilichokuja kutokea, akapoteza nafasi ya uhusiano na Mungu. Ndio maana kwenye mashahidi wa fia imani Yohana hayupo. Hayupo. Kwa kwenye maisha ya imani, dakika zako za mwisho unaweza kumkana Yesu. Kinachokufanya ukane wakati mwingine ni mapito. Sasa hapa kwenye mstari anasema na juu ya mwamba huu, mwamba ni Yesu. Nitakuonesha kwenye somo lijalo, labda wiki kesho utaweza kuona. Tutaenda kwenye Daniel. Anasema kisha nikaona jiwe likaanguka kutoka mbinguni Likaiponda ile sanamu, si ndio? Si ndio? Sasa jiwe ni nini? Jiwe ni neno lenyewe, halivunjikagi, ila jiwe lina uwezo wa kuvunja. Neno la Mungu kama jiwe haliwezi kuvunjwa, ila lenyewe lina uwezo wa kuvunja. Na ndio maana mahali pengine anasema yeyote litakayemwangukia hilo jiwe litamsaga tiki tiki. Soma kusoma huo mstari. Maana yake yeyote ambaye anafundisha uongo, ukweli utakapokuja utaangusha ule uongo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishajua, ukishakuwa na ukweli, wewe ndiye mtu hatari. Watu wote wanafanyaje? Wale wanaokunywa, anasema kama nani mtu ulimsimulia mambo yako hafa analewa, nitakuwa kaenee jirani. Maana akisha leo anaanza kuambia watu, jamani nisikilizeni, mimi na fulani ndio tulienda kuua pale, au mimi na fulani ndio tulifanya jambo lile. Anaanza kutoa nini? Siri. Anaanza kutoa siri. Sasa mtu mwenye ukweli ndiye anayeogopa sana duniani sana. Sasa hivi mtu anayejua ukweli ndio anaogopwa. Watu wako tayari kumuua kwa sababu anajua nini? Hii ni hali ambayo ilimkuta Yesu. Kwa sababu alikuwa anajua ukweli wa mambo, walikuwa tayari kumuua. Ilikuwa ni hasara kwa wakuu wa Mafarisayo, wakuu wa masinagogi, Mafarisayo, Masadukayo, Waathene. Ilikuwa ni hatari kwa sababu anaujua ukweli. Mtu yeyote anayejua ukweli duniani anaweza kuuawa muda wote, kwa sababu mtu anayejua ukweli anaharibu madili ya watu. Kwa ile ya kusema mimi napenda kusema ukweli, wanakwambia tulia, sasa mimi nataka kusema, ni heri nife lakini nimesema ukweli. Umekufa kweli, kwa sababu kielelezo nini? Yesu. Ukisoma ile mistari tutakuja kuona wiki sasa. Kwa kuwa Kristo alipokwisha kufa msalabani alituachia kielelezo. Anasema Yesu Kristo alipokwisha kufa msalabani alituachia kielelezo, tumfuate kwa njia hiyo. Njia gani? Ukweli mpaka kwenye Ufunuo anasema uwe mwaminifu mpaka nami nitakupa uzima. Maana ukiahirisha hapo mbele uzima wa milele upate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye Ufunuo kule anasema kisha nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wanatoka chini ya madhabahu wakapaza sauti wakasema, hata lini utatulipia kisasi kwa hao wanaokaa duniani? Anasema hata itakapotimia idadi, maana haijatimia bado, ya watakatifu kuchinjwa. Sasa hawachinjwi kwa sababu wakikaribia kuchinjwa wanakataa kweli. Sasa Mungu anasubiri watu wachinjwe duniani kwa ukweli. Wakishakaribia kuchinjwa wanakataa ukweli. Nilikuwa nimeona juzi hapa, nimeona picha fulani mtu amenitumia, watumishi wawili wamevaa majoho, wakatekwa, wakapelekwa mahali, wakawaambia mkane Yesu. Mmoja haraka haraka akasema mimi nimemkana. Wakamwambia haya, nenda nyumbani. Akawa anakimbia anaenda. Wakati anakimbia anaenda, mti ukaanguka barabarani, ukampiga kichwani, pu, akafa. Yesu amemkana na amekufa. Yule kule akabaki kule msituni, amebaki na Yesu, amesema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Wanapiga risasi hazitoki, wanapiga risasi hazitoki. Wakipiga pembeni zinatoka, wakimlenga yeye hazitoki. Nini? Andiko linasema tunalindwa na nguvu ya Mungu. Kwenye Isaya anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haita. Kwa nini haifanikiwi? Ni kwa sababu upo pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kulindwa na nguvu ya Mungu raha. Raha, lakini kutunza sasa. Kutunza hiyo nguvu ya Mungu ni kibarua. Maana unatoka tu hapa wameshakukwaza. Na wakati mwingine unakwazwa humu. Yaani unatoka kanisani ila tayari nguvu ya Mungu huna. Unatoka umeshakasirika.
Na shetani anakusubiri. Unafika huko unapigwa na umetoka kanisani. Sasa mbona nimetoka kanisani? Wewe ulienda tu. Lakini hujatunza. Yaani wewe ni kama pasi, eh? Tulisema ni kama pasi. Ukichomekwa hapa unadaka moto. Ukichomoa moto. Unajua kama umeme huna nyumbani kwako, huwezi kwenda kuchomeka pasi kwa jirani. Nachomeka idake moto alafu nachomoa, unakimbia nyumbani kunyosha haraka haraka. Unaweza kufanya mchezo? Zitanyoka. Ndio tunachokifanya hapa kanisani. Tunakuja na pasi ziko totoro toka jana, hazina moto, tunachomeka. Zinapata moto hapa vizuri kabisa, tunachomoa, tunaenda kunyoshea nyumbani. Hata kwa memba ufiki. Totoro kabisa. Imeshapoa. Haijatunza nini? Moto. Kama moyo wako hauwezi kutunza nguvu ya neno la Mungu, huwezi kushinda vita. Anasema, nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Lile neno mwamba huu, mwamba, ilikuwa ni neno alilolipokea Petro, na kwamba atafanyika mwamba, ataenda kuvunja vunja kila mafundisho ya uongo kwenye mitaa na kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi kule kwenye Ufunuo anasema mtapakwa dawa ya macho mpate kuona. Amen. Ukishapakwa dawa ya macho unaona, alafu bado nawaambia watu sioni, wewe hufai. Kwa sababu inatakiwa kila mtu ajue sasa unaona. Yule kipofu alisemaje? Naona. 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 Anapaza sauti kutaka kila mtu ajue sasa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema wiki kesho Mungu akitupa neema bado tunaendelea kupika hicho kitu. Jana nilisema jana sijui ni jioni, nikasema mtu yeyote anayelima shamba ana tabia ya kuandaa nini? Mbegu, si ndio? Mtu yeyote anayetaka kupika anaandaa vya kupika. Amen.
Amen.
Ndio maana kule nyumbani kama mnatumaga tu watoto kalete unga, kalete unga, kuna siku utalala njaa. Mmetenga ni sufuria, mmepika na mboga. Kumbe unga hakuna. Mtuma yule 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 mtuma jana. Kalete unga. Anafika kwanza unga hamna. Na ni wao unawatumaga. Sasa kama jana alienda alikuta unga hamna, imekuwaje tena leo aseme hamna? Kumbe ilitakiwa aseme unga umeisha jana, ili leo uandalie. Kwa mnalala ndio mnalazimika kula kilichopo. Kuchemsha mihogo, sijui viazi ili mle. Lakini nachotaka kusema hapa ni mtu mwenye neno la Mungu ndani anakuwa mwamba. Anakuwa na uwezo wa kuvunja kila neno ambalo sio la Mungu linalokuja kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Ukiliona jiwe, alafu chukua chupa ya chuma ile ya soda, ibamize kwenye lile jiwe, kipi kitavunjika? Lakini ni ngumu, sio? Lakini itafanyaje? Itavunjika. Ukichukua mti kama huu ukaanza kuubamiza kwenye jiwe, kipi kitapasuka? Mti ndio utapasuka, jiwe litabaki kuwa gumu. Kwa nataka kusema yeyote aliye na neno la Mungu ndani yake, huyo ni jiwe. Watakubamiza na maneno ya hila, hautapasuka. Watakubamiza na maneno mabaya, hautaumia. Utabaki kuwa jiwe kwa sababu moyo wako umebeba neno la Mungu. Na Yesu anasema wewe ndiwe mwamba ambaye ndani yako limo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, angalia Yohana 12. Ngoja tuone hapa kitu. Yohana 12, angalia ule mstari wa 48. Anasema hivi. Yohana 12 mstari wa 48 anasema hivi: yeye anikatae mimi, yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anayemhukumuye, anaye amhukumuye, neno hilo nililonena ndilo litakalo mhukumu siku ya neno nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku. Kwa hiyo Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni hukumu, au neno la Mungu ni mahakama. Asiye nalo amekwisha kuhukumiwa, sio? Amesema, ngoja tusome tena. Yeye anikatae mimi. Kwa lugha nyingine amekataa nini? Amekataa neno. Kule kwenye Mathayo nafikiri anasema, kwenye Mathayo au Yohana anasema wale walioalikwa kuja harusini wakasemaje? Hatutaki kuja. Sio? Yaani kabla ya harusi watu wamealikwa, tutakuja, tutakuja, tarehe 20 tutakuja, tutakuja, tutakuja. Imefika tarehe 20 sasa, jamani, tayari huku karibuni muda wa kula, wasema hatutaki kuja. Hatutaki kuja. Hapa anasema yeye anikatae, huyo mimi ni nani? Ha? Huyo mimi ni nani? Neno. Yeye alikatae neno la Mungu, yeye amkatae neno, aliyefanyika mwili akakaa kwetu, aliyemkataa neno, anaye atakayemhukumu. Na atakayemhukumu ni nani? Ni neno. Neno lile lile alilolikataa ndio litakalomhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Yusufu alimkataa ndugu zake wote. Wakasema kwanza huyu tumuuze. Wakapanga mpango wa kumuua. Tumuue huyu. Sasa huyu tukimuua sasa tutaingia hasara. Mbona kuna watu wananunua watumwa? Tumuuze kule angalau tupate hela. Naona walipata hela. Biblia haituambii kama walinunua kiwanja au walifanyani. Walimuuza Yusufu. Alafu ule walikomuuza ndio kile Kiswahili anasema kumpiga teke chura, eh? Wakamuongezea hatua. Angekaa huko kwao asingekuwa waziri mkuu. Alipoenda kule ndio tulisema ni muhimu kuwashukuru waliokutesa. Kuna hatua walilazimisha uende. Amen. Ha? Lakini wakati wanakutesa panauma. Mbona kuna laumu kabisa, kweli hawa ni watu, ni watu. Bila kukufanyia hivyo kuna mahali uendi. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Mimi niliwaambia hapa, kama unafanya kazi afu wanakutuma sana upumzike. Usilalamike sana, wanakuandaa. Amen. Kidogo tunaenda kwa mkuu wa wilaya, kidogo tunaenda kwa mkuu sijui wa idara fulani, nenda nenda nenda. Yaani idara zote wewe sasa hivi umezifahamu, wamekuandaa, kesho wewe ndio mkuu wa kitengo.
Amen.
Naanza kusema afadhali wakati ule walinisaidia kujua ofisi, sasa ungekuwa utumu. Wewe unapenda uzunguke tu na kiti toka asubuhi mpaka jioni, hutumwi kokote. Kuna mambo unafichwa huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo Mungu neno lake linapokaa ndani yako anakufanya wewe kuwa na kibali kwa watu. Sio kwa sababu una kibali tu, ni kwa sababu ulicho nacho, lile neno ulilo nalo ndilo linakupa kibali. Uliulizana swali hapo. Punda alimbeba Yesu, si ndio? Na akashangiliwa mjini, si ndio? Tutamkuta mbinguni? Na? Pamoja na kumbeba Yesu mbinguni hatumkuti. Wewe ni nani? Umembeba nani? Mbinguni tutakukuta?
Amina.
Nikwambia hapa tunao watumishi wengi sana. Tupo watumishi wengi, tupo watumishi wengi sana. Lakini mbinguni kwamba tutaenda, tunahitaji neema ya Mungu sana. Maana Martin Luther, tukijifunza kwa Martin Luther, kwa maisha aliyoishi, aliutesa mpaka mwili. Historia inasema alitengeneza kitanda cha misumari ili akilala pale asiwe anawaza wanawake, akigeuka huku inachoma au wapi, hapo hapo aliwaza. Akawa anatembea, anapanda ngazi, anapiga, anatembelea magoti, anapanda ngazi, anazibusu wapi.
Sasa huu mwili mbona nina usulubu, lakini mawazo mabaya bado yamo. Mpaka aliposoma Warumi, tunahesabiwa haki kwa njia ya imani ambayo haitokani na bidii ya mtu, wala mtu yeyote awaye asije akajisifu. Tunahesabiwa haki bure kwa neema. Aliposoma huo mstari akamwambia Papa, katika hili tunateseka bure. Hapa swala la kwenda mbinguni sio la kimwili, ni la kiroho. Haya mambo tunayoteseka na mwili haya, tubadilishe mfumo. Akamwambia wewe ni mzushi, toka. Mwambia Katharina, vipi wewe unaendelea kuwa sister? Sasa mimi nakusikiliza. Naona Katharina Von bora akamwambia mimi nakusikiliza wewe. Wewe ukisema mimi nabadili maamuzi sasa, mimi nataka nikuoze. Hamna nini. Wakaoana, wakaanza maisha. Hawana biashara, wakaanza kuuza pombe. Katharina mke wa mchungaji akaanza kuuza nini? Pombe. Maisha yaende. Baba yake alikuwa na migodi, aligoma kuendelea kumsaidia. Kanisa limemsusa. Maisha yakaendelea. Mungu akaanza kumwongeza viwango mpaka viwango. Akawa mtu muhimu katika jamii. Watu wakawa wanatafuta ushauri kwa Martin Luther. Akawa ni mpatanishi wa watu. Na kwenye Mathayo anasema heri wapatanishi, maana hao watamuona Mungu. Mpaka siku Martin Luther anakufa, alitoka kuwapatanisha watawala wawili. Alipotoka huko anasema, jamani, mimi kichwa kinaniuma, ngoja nirudi nikapumzike. Alipopumzika akafariki. Lakini amekufa katika hali ya upatanishi, kupatanisha watu. Lakini ametoka kwa padri. Aliacha kusema kwamba nitaishinda dhambi kwa nguvu ya mwili. Aliona haiwezekani. Haiwezekani. Hata tutembee tumefanya hivi. Lakini mawazo, dhambi sio kitendo, dhambi nini? Wazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, yeyote aliye na neno la Mungu ndani, sio hapa. Kumbuka jana nimesema tusishindane na watu kwa sababu ya hapa. Tunashindana vifungu. Wagalatia 3:2 anasema nini? Sijui. Sasa nasema kwambia kwenu hawafundishi Biblia. Wagalatia 3:2 anasema. Waefeso 5 mstari wa ngapi anasema? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa anasema. Tusishindane hivyo. Neno la Kristo halikai kwa wingi ndani ya mtu kwa kushika vifungu. Neno la Kristo linakaa lenyewe kama lenyewe. Na ndio maana kule kwenye Waebrania anasema neno la Mungu li hai tena, lina nguvu tena, lina makali kuliko upanga wao wowote, hata kuzigawa nafsi na roho. Maana hivi vitu viwili vinagawanyika, nafsi na roho vinagawanyika. Anazungumza kwenye mstari, yeye anikatae mimi. Lile neno mimi maana yake neno, alikatae neno. Yeye anikatae mimi, mimi nani? Yesu. Yeye anikatae mimi, mimi nani? Niliyetumwa. Yeye anikatae mimi, mimi nani? Mjumbe wa Bwana. Yeye anikatae mimi, mimi nani? Shahidi mwaminifu. Anasema atakaye nikataa mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Anayemhukumu ni nani? Anasema neno hilo nililonena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Ndio maana nimesema hapa, kumbe neno ni mahakama, neno ni hukumu. Kwenye Ufunuo anasema akatafutwa mtu atakayefungua kile kitabu, hakupatikana. Unaelewa maana yake nini? Kufungua kile kitabu halafu hakupatikana. Maana yake neno la Mungu halitafsiriwi kwa akili zetu za la saba wala za chuo wala za form 4. No, neno la Mungu linatafsiriwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana hakuna mtu anaweza akakurupuka tu asubuhi na neno lake mpaka Mungu awe amempa. Hii ni mbegu, kapande kwenye shamba lako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimewambia hapa, mama yangu alikuwa anatupa mboga na ni mbegu za maboga. Anamwambia wewe panda shamba lile, wewe panda shamba lile, wewe panda shamba lile. Zikiota anaangalia.
Anagundua wewe ulizopanda hizi zinastawi ila maboga hamna. Upewi tena mbegu za kupanda za kuzaa maboga. Wewe utakuwa unapanda yale ambayo hayazai maboga. Maana wewe tayari mkono wako naona una shida. Huyu anapewa tena kwa sababu huyu mkono wake yani yakiota tu likianza kutambaa hivi limeshatoa maua ya maboga. Kwa hiyo linatembea linatoa. Yeye unashangaa limepamba maboga huyu mama ndo anampa sana huyu. Wewe mamangu alinitembelea shambani kwangu akakuta nimepanda viazi vitamu vile. Vimestawi kweli kweli mpaka vimepasua udongo. Kuchimba hivi hamna viazi. Mara kimoja. Mama akagundua, huyu kuna shida mahali. Msimu uliofuata akaniita. Akaniambia haya, andaa mbegu. Nikakatakata ile mizizi nikaileta. Nikaivunja vunja, nikaivunja vunja tayari kwa kupanda. Akanambia, sasa leo nataka nikufundishe. Hii mbegu uliyochukua hii haifai. Mimi nilikuwa natafuta ile mizizi mirefu. Pingili moja ni hapa na hapa, hapa na hapa, marefu yale. Ndio nayapenda. Kumbe ukifukia pingili moja inaweza kazaa viazi viwili. Sasa kwa sababu ni marefu tulikuwa tunafukia pingili moja tu. Na wakati mwingine hatujazingatia wapi pa kukatia. Mama kanifundisha kutafuta mizizi ya viazi yenye vipingili vifupi vifupi, ambapo kikifukia kile unakuta umefukia pingili hata tano. Na ile ukifukia tano manake zile pingili zote zitatoa mizizi ambayo vitakuwa ndio ni viazi. Mwaka huo. Mwaka huo. Udongo ulikuwa umetabasamu. Umewahi kuona matuta ya viazi udongo umepasuka hivi mpaka ukichungulia hivi unaona kiazi ndani? Ndio ilikuwa shamba langu. Hey, nilikuwa naenda kushinda huko kwa wasija wakaiba. Mamangu akaja na nondo. Nondo imechongwa hivi. Mama alikuja kutoa manini? Malimbuko. Alikuja kila tuta alifukua viazi. Kila tuta alifukua viazi. Akichomeka tu ile fimbo, ile nondo akifanya hivi, kiazi kinatoka. Anatoa, anaweka, anatoa, anatoa. Na limbuko lilikuwa linatokea shambani linapitiliza moja kwa moja kanisani au kwa mtumishi. Baada ya hapo ndio mnaruhusiwa mnaanza kula. Lakini kulikuwa na mafunzo. Baba akakuta kakaangu amepanda mihogo. Mihogo imepasua udongo, akamwambia chimba. Hakukuwa na muhogo hata huu. Sababu kaka alichimba mashimo ya mihogo kama ya kupanda kahawa. Alichimba shimo refu, akachomeka muhogo pale akafukia. Muhogo ulistawi kisamvu safi, lakini chini hamna muhogo. Baba akamwita akamwambia andaa mbegu. Akawa hajui, anavunja tu mpo, anachomeka. Akamwambia he, kaa. Akamfundisha kukata mbegu za mihogo zenye vipingili vifupi vifupi, na akamwelekeza namna ya kupanda. Akapanda, akapanda kakaangu akawa na mihogo. Yaani shina la muhogo kuling'oa huwezi, mpaka ufukue fukue kidogo, kiling'oa hivi mihogo imepamba hivi. Ndio tukajifunza. Nataka kusema kila kitu kinahitaji maarifa. Amen?
Amen.
Kinahitaji maarifa. Ili uwe mwombaji mzuri lazima uwe na maarifa ya neno la Mungu. Shetani hawaogopi waombaji wasio na neno. Shetani anaogopa waombaji wenye neno. Kwa sababu kwenye vinywa vyao sauti inayotoka ni moto ulao. Sauti inayotoka ni upanga ulao. Sauti inayotoka ni radi. Kwa sababu kuna nguvu ndani. Na nilikwambia kama unataka kuomba usiombe ukiwa umechoka. Amen. Wewe kama umechoka omba mwenzako aombe. Kama unaishi peke yako basi ndio hivyo sasa, omba kivivu vivu sasa utafanyaje? Oh, katika jina la Yesu. Siku tena iende kutukuza jina la Yesu. Amen. Sio umechoka. Shetani anasema leo nitakuonesha. Amen. Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu ya nini? Ya neno la Mungu. Sio kunyanyua vyuma Soweto. Nimeona sasa hivi kuna wachungaji wanatembea kama mabango, sio washirika wanakaba.
Wametuna vifua, wanafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma. Unafikiri ndio nguvu ya Mungu inakaa hapo? Hamna. Hamna. Yesu uliwahi kusikia amenyanyua vyuma? Hamna. Tunapoteza muda. Anahitaji tuwe na nguvu ya huko ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kufanya mazoezi, ni jambo zuri kwa ajili ya kulinda afya. Maana nako huko ofisini tunakaa sana, tunaweza kunenepa alafu tukashindwa kufanya baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapozungumzia nguvu, ni wenye nguvu ya neno. Na kule kwenye Zaburi anasema huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Na maana kwenye Mwanzo tulisema katika bustani ya Mungu kulikuwa na miti miwili, na mpaka leo kuna miti mafundisho ya uongo na mafundisho ya kweli.
miwili,
Sasa unamkuta mtu amekaa anakula mafundisho ya uongo, unamwambia wewe ndugu, hapa hiki sio chakula, niache. Si unaona mtu mnasafiri huko barabarani kwenye gari, amefika Uyole anakula karanga, Igawa mayai mayai, lete matatu, Makambako miogo miogo, mpe miwili, nini kigurusi miogo. Amekula karanga, amekula miogo, amekula mayai, amekula nyama za Igawa zile. Sasa unamwambia ndugu, hivi vyakula hivi sio vizuri njia. Hey, niache cha kufia njani na hela ninayo. Sasa mnaenda Dodoma, mnafika Nyang'oro Nyang'oro mle, gari haijamaliza kushoto imekata kulia, haijamaliza. Kwa hiyo mayai yanaenda kushoto yanaenda kulia, yanajichanganya na maharage, maana opo opo. Anza kusema samahani, naomba nikae dirishani. Si nilikwambia? Ukapuuza. Kuna namna ambayo nakwambia, kuna namna ambayo kuna kitu hakiko sawa, lakini nakwambia niache, ni maisha yako. Unaweza ukajibu hivyo, lakini ukitoka jifikiri mara mbili. Jifikiri mara mbili, kwa sababu maisha ya imani yanamhitaji Mungu sana, hayahitaji uzoefu. Sasa hivi ninaona huko mtandaoni kuna changamoto, watu wengi wanaenda wanakata, wanadaka kaneno kamoja, wanafundisha, anasema nataka nikutie moyo. Yeye mwenyewe hajatia, yani yeye mwenyewe yuko kwenye yeye mwenyewe anatia moyo, lakini kwa kweli yeye mwenyewe moyo umezima kabisa. Nimsikia mtu mmoja amefundisha kitu kizuri sana mtandaoni, nikampigia simu. Nimeona kitu kizuri sana nimefundisha. Akaniambia mtumishi, tunaweza kuonana? Tukaonana. Akaniambia kitu kigumu. Ana majonzi, ana masikitiko. Nikamwambia we, uliokuwa unasema wasiogope wenzako kule. Wewe kuna nyakati tunasimama hapa kuwahubiria, kuwatia moyo, lakini hatujala. Wewe unafikiri kwa nini kanisa liliweka utaratibu wa wachungaji wanywe chai kanisani? Wale hapo hapo. Kuna ugumu. Wewe ukashangaa nyumbani hamna. Hapa mnawaambia uinulie Bwana mikono mpokee Bwana. Bwana Mungu awabariki nako. Njaa. Hampokei baraka, mnapokea laana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Yakobo, Isaka alipotaka kuwabariki aliwaambiaje? Andaa msosi nile nishibe ili Kwani baraka zilitegemea kushiba?
niwabariki.
Sangewabariki tu. Alisema leteni kwanza. Na Yesu na Mungu anasemaje? Nijaribuni kwa njia hii. Njia gani? Mbona tumekuja ibada za nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitawafungulia madirisha. Wewe fungua kwanza, alafu kishafungua tutatoa. Anajua. Ndio maana nilikwambia benki wana akili. Kwenye ATM ukiminya minya pale hela zikianza, kama nataka kutoa 200,000, ukishaweka kadi pale ukaminya pale, kakuuliza unataka utoe shilingi ngapi? 200,000, ukaminya pale. Ukishasikia mashine karakacha karakacha, kinatanguliaga kutoka nini? Hela au kadi? Kadi, maana wanajua mwanadamu akipata hela Anasahau kila kitu. Wengi wangekuwa wanaacha kadi hapo hapo. Kwa hiyo inatanguliaga kadi inatoka kwanza, baada ya sekunde kadhaa umeshaweka kadi yako kwenye wallet, ndipo hela zinaanza kufanya. Maana wanajua mtu akishaona hela anachanganyikiwa, anaacha hata hapo kakadi. Mungu anajua kuna namna akitangulia kukubariki wewe utatoa. Anataka ajaribu kuona hicho ulicho nacho, una uwezo wa kutoa. Maana kuna watu wanasema mimi ningekuwa na hela ningekuwa najitolea kanisani. Hiyo hiyo 2000 utoe, ndio utatoa ukipata milioni wewe. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikuacha, hata ile mifumo ya kufanikiwa ambayo ulikuwa nayo kwa sababu ya uwepo wake, nayo inakuacha. Yaani Mungu akikuacha, hata ile mifumo ya kufanikiwa ambayo ulikuwa nayo, ulikuwa unafanikiwa kwa sababu upo pamoja na yeye, lakini yeye akikuacha, hata ile mifumo ya kufanikiwa uliokuwa nayo kwa sababu yake, na yenyewe inakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma habari ya Samson, eh? Asema hawa naona wananichezea, ngoja nikawaoneshe, naona hawasikia. Asema akatoka nje akajinyosha, ukamwambia leo tunakukunguta, leo tunakukunguta. Akamkamata Samson, wakamweka ndani, wakamtoboa na macho kabisa. Unajua kwa nini? Anasema hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Hakujua. Hakujua. Wewe ni Mkristo mzuri sana, ni mwombaji mzuri sana, una vipawa vingi sana, lakini kuna kitu kimetokea, halafu haujui kwamba kwa sababu ya hicho Bwana amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wanazungumza na mwinjilisti juzi juzi hapa, ananiambia habari fulani. Kulikuwa na kanisa moja huko Dar. Mtu mmoja katika kustafu akajitolea kutengeneza mabenchi yote ya kanisa ya Mninga. Tengeneza yale mabenchi kwa gharama kubwa kule. Kwa kule nyuma wakawa wameweka na vile vya kupigia magoti. Si unajua vile vya kupigia magoti. Sasa wakaweka vile vinaweza kunyanyuka na kushushwa. Kwa hiyo muda wa kupiga magoti unafanyaje? Unakishusha. Sasa kuna watu walikuwa wanashusha afu vinalia kwa nguvu. Yule mama alikuwa anastuka, anarudi kule nyuma. Anamwambia, "We, unajua bei? Unajua bei ya hili benchi?" Kwa mtu akibamiza amemfikia. Wewe unajua bei? Wakawa hawana raha. Wanatamani chukua. Wanatamani kusema we chukua tu benchi twako. Hawana? Ukitoa sadaka imeteketea. Amen. Si niliwapa mfano hapa, niliwahi kumwachia mke wangu 10,000 asubuhi asubuhi. Tena tulikuwa na 12,000 tu, mimi nikamwachia 10,000 nikaondoka na 2,000. Ha, mtoto akachukua Gabi wakati mdogo mdogo akaenda kwenye nguruwe akampa nguruwe. Nguruwe akala. Tedi akala. Sasa hamna mboga sasa. Nguruwe amekula hela, tunafanya nini? Tunafanya nini? Amekula. Utamtapisha? Ukimtapisha ni hela tena. Hamna. Amen. Hivi kama ulikuwa na hela unahesabia motoni ikapokonyoke kaenda kwenye moto. Ukimwagia moto maji, hela inapona. Eh. Si unajua niliwahi kusikia mfano huu kijijini, wale wanaojua vile vyoo vyetu vya kijijini vya miti vile. Watu kule kanisani wakitaka kutoa sadaka wanaenda chooni, wanaenda kuzibagua kule. Kabunda kakapungunyuka mtu mle. Utabomoa choo bila taarifa kwa mchungaji? Si natakiwa ueleze kwa nini nabomoa choo. Sasa nimeangushia hela huko. Hela shilingi ngapi? Laki. Laki huko ulikuwa unafanya nini huko? Kumbe ulikuwa unapekenyua upate buku. Sasa zote zimeenda. Unakuwa na maumivu. Ukishatoa sadaka imeteketea. Amen. Sasa niliwahi kuambia hapa hatujatoa sadaka. Yaani unatoa sadaka unarudi nyumbani hata usikii kama ulitoa.
Unatoa sadaka mpaka unarudi nyumbani nakumbuka nisingetoa hivi, ningenunua hiki. Yaani uwe unaona kagepu kapo. Unatoa sadaka hata kagepu hamna. Yaani huikumbuki. Maana hata wewe mwenyewe haijakugusa. Na huko anasema nijaribuni kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nisome mstari fulani tutaweza kuomba. Yoshua 7. Naomba nisome mstari wa 6 hadi wa 12. Anasema hivi. Yoshua 7 mstari wa 6 hadi wa 12 anasema hivi. Yoshua akalalua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Jamani, sasa hivi kuna shida. Ukimwambia wazee wa kanisa tutakuwa na maombi asubuhi mpaka jioni hapo, wangapi watakuwepo? Wazee wa kanisa. Sasa mchungaji, yaani ina maana toka asubuhi mpaka jioni mtakuwa hapa. Tutaua watoto. Angalia huu mstari hapa. Anasema Yoshua akalarua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Ishara ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Unaelewa hapa anachotaka kusema Yoshua? Anataka kusema nitaendelea kusema una nguvu. Nitaendelea kusema Mungu ni mwenye nguvu wakati hawa wanaokutegemea wewe wamekimbia mbele ya adui zao. Anasema sasa niseme nini? Unajua kuna time inafika unashindwa kuambia watu Mungu uliye naye ni Mungu mwenye nguvu. Maana mwenyewe unachopitia hakionyeshi kama unaye mwenyewe. Na time unaona Mungu kama amekuacha kabisa, yani sasa unaishi mwenyewe. Unaishi una hang. Umewahi kujitwisha maji nusu kwenye ndoo, bora yajae. Lakini ukijitwisha nusu ni mateso, ndoo inakuwa inafanya hivi. Au dumu la maji linakuwa linafanya hivi. Ila yakijaa linafanya? Kuna saa unafika ni kama unaelea, unayumba hivi kwa sababu ya mapito. Yoshua anasema sasa niseme nini? Niseme nini sasa? Baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao. Angalia mstari wa 9. Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Unaelewa kitu Yoshua anasema? Anataka kusema hivi, sisi haina neno hata tukifutika, lakini wewe utaaibika sana. Utafanya nini na jina lako na unaitwa Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi, sijui utafanyaje na jina lako? Angalia Mungu anachowaambia mstari wa 10. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao. Wakawapa visogo adui zao kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Mungu amefanyaje? Amewaacha. Amewaacha. Hawa Israeli ndio wale ambao yule mama alisema, jamani, sisi nchi yetu tuliposikia tu kwamba mnakuja, nchi yote sisi tumeyeyuka, wote sisi tunatetemeka tuliposikia tu mnakuja. Kwa hiyo nchi yote hii imejaa hofu kwa ajili yenu. Sasa hivi hawaogopi. Kwa nini? Bwana amewaacha. Na tulisema Bwana akikuacha unakuwa takataka.
Takataka hazina thamani. Niliwaambia pale ofisini kwangu ukija utakuta kuna chupa ya maji mpya kabisa tumenunua jana tu. Lakini yale heshima ya kukaa pale ina maji nusu. Nikinywa maji yakiisha inaenda wapi? Ni mpya kabisa lakini inaenda wapi? Dampo, kwa sababu thamani ya yenyewe kukaa pale ndani ni kwa sababu ina nini? Ina maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako mbele za Mungu ni kwa sababu unatii neno lake. Nguvu mbele ya maadui zako ni kwa sababu unaye Mungu ndani yako. Una Mungu huwezi kushinda vita. Huwezi kushinda vita. Kwa naangalia jana jioni, kwa nini Mungu alimpa Musa amri zile 10 kwenye mbao mbili za mawe? Utakuja kuona, labda tutaangalia kwenye somo la wiki kesho, namna ambavyo zile mbao mbili zilivyotumika kuvunja vunja vitu duniani mpaka leo. Mtu wa kwanza kuzitumia zile mbao mbili ni Musa. Alipoteremka tu kule mlimani, alizibamiza kwenye sanamu aliyotengeneza Haruni. Sanamu ikapasuka ikavunjika vunjika vipande vipande. Neno ni jiwe. Aliye na neno ana silaha. Naomba usimame. Mwambie kitu Mungu. Ibariki siku yako ya leo. Itamkie neno. Huko tunakoenda watu wameshatamka tayari. Wewe umetamka nini sasa? Ibariki siku yako. Nenda mbele za Bwana. Mungu wetu mwema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaliinua jina lako, kwa kuwa jina lako ni ngome imara. Jina lako ni nguvu. Jina lako ni mwamba. Jina lako ni uweza. Jina lako ni neema. Jina lako ni ufunguo. Jina lako ni kibali. Jina lako ni nuru. Jina lako ni tumaini letu. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni wewe uliyesema kwa neno lako, sitawacha yatima. Asante kwamba tumepata hii nafasi ya kuwapa asubuhi ya leo. Neno lako likakae kwa wingi ndani yetu, likatusaidie, likatuwezeshe, likatuvushe, likatuimarishe. Saidia kila mtu ambaye Mungu umempa nafasi ya kuwa hapa asubuhi ya leo. Neno lako likabebe kitu cha kiuponyaji kuja kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Bwana uliyemwambia Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Ule mwamba lilikuwa ni neno lako. Nami ninaomba neno lako likawe mwamba kwa yule mama, likawe mwamba kwa yule dada, likawe mwamba kwa yule kijana, likawe mwamba kwa yule baba, likamsaidie kuvunja kila falme na mamlaka za giza zilizokaa mbele yake. Likamsaidia kuvunja kila kuta za kipepo zilizojengwa kwenye ulimwengu wa roho, kila kuta za kipepo zilizojengwa kwenye ukoo. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hii ardhi ambayo kila mtu amekanyaga, nyayo za miguu yake zikabebe uponyaji, na huo uponyaji ukapite kwenye mifupa na mishipa, huo uponyaji ukapite kwenye mzunguko wa damu na wa maji, huo uponyaji ukapite kwenye ini, kwenye kongosho, kwenye insulin, huo uponyaji ukapite kwenye nafsi, kwenye moyo, huo uponyaji ukapite kwenye ufahamu wetu, huo uponyaji ukapite, kwa sababu neno lako li hai tena lina nguvu, likafanyike uhai, likafanyike nguvu, likafanyike uponyaji kwa ajili ya kila mtu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wewe Bwana umesema kwa neno lako, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunasimama asubuhi na mapema, tunapinga kila falme, tunapinga kila mamlaka, tunapinga kila mifumo ya giza, roho za udhaifu, roho za laana, roho za mauti, utawala wa kipepo. Ninaachilia moto na damu yako. Ninainua mbingu za mahali hapa, ninainua madhabahu ya mahali hapa, itusemeshe yatupasayo kutenda, itusemeshe kwa neno lako, itufundishe njia, itufundishe, ituelekeze. Baba, wewe ni lango, ninakusihi fanyika lango kwa ajili ya kila mtu aliyoko hapa. Fanyika lango kwa yule mama, fanyika lango kwa yule baba, fanyika lango kwa yule kijana, fanyika lango kwa ile familia, katika jina la Yesu Kristo. Tunaibariki asubuhi ya leo, ikawa ni asubuhi ya mapambazuko, ikawa asubuhi ya neema kwa ajili ya kila mtu, akawe na kibali kwenye kazi anazofanya, kwenye biashara yake, kwenye ofisi yake. Naachilia neno likampe kibali, naachilia neno linaloenda kuvunja kila maagano ya kipepo, linaloenda kuvunja kila maneno yaliyosimama kama ukuta, linaloenda kuvunja kila mipaka iliyowekwa na nguvu za giza. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, neno lako li hai tena lina nguvu. Ninalitumia neno lako kuvunja, kuharibu na kusambaratisha, kubomoa kila falme na mamlaka za giza, nikialika uwepo, nikialika nguvu, nikialika neema yako Bwana itembee na watu hawa. E Mungu, hawa watu wasiwe wanyonge wanakokwenda, Njiani, kwa sababu neno lako ndio nguvu yao, neno lako ndio lango la baraka zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, waondolee mipaka, waondolee mazuio, waondolee laana, waondolee ukaufu, waondolee unyaufu, waondolee kila balaa linalotembea kwenye maisha yao, ukawape neema, wakawe na asubuhi iliyo njema popote wanapokwenda, neno lako likafanyike baraka popote wanapokwenda, neno lako likafanyike tunu, neno lako likafanyike lango, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama vile Bwana ulivyopasua bahari ya Shamu, kama vile Bwana ulivyopasua mto Yordani, kama vile Bwana ulivyowapitisha jangwani wana wa Israeli, nami ninaomba watu hao wasipungukiwe na neema yako popote wanapokuwa. Heshima na utukufu ni vya kwako. Utubariki, utulinde, ututunze. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kukushukuru, amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde, akutunze mchana wa leo. Nikukumbushe tu kwamba jioni saa 12 itakuwa hapa, na uliyejiandaa kwa sadaka, karibu kwa sadaka yako, nami niwatakie mchana mwema.